Fikra ya Machweo. Mwandishi ni Talhat Mudi. Jina langu ni Lukman Fafa. Maamuzi. Kila mtu ana hisia na fikra kwenye akili yake ambazo mwisho wa siku huamua kuzileta kwenye uhalisia wa maisha yake. Fikra na hisia hizo humsukuma mtu kufikia kwenye ile hatua ya mwisho ambayo ni maamuzi. Naam, maamuzi ni kitendo cha kufanya chaguo sahihi kati ya mawazo au maoni mengi na kupata moja lililo bora kwa ajili ya kuliishi na kulifanyia kazi. Maamuzi yana nguvu sana kwenye maisha yetu, kwani ndiyo ambayo yatatambulisha kesho yetu jinsi itakavyokuwa. Watu wengi tupo kwenye hali tuliyonayo sasa kutokana na maamuzi tuliyoyafanya jana. Tusisahau kuwa maamuzi yoyote huweza kubadilisha matokeo ya jambo lolote kutoka katika hali ya uzuri kwenda kwenye hali ya ubaya, au kutoka kwenye hali ya ubaya na kuelekea kwenye uzuri. Hivyo tunapaswa kuwa makini tunapoamua kufanya maamuzi. Ili kutoka hali yoyote ulionayo sasa, ni lazima kufanya maamuzi sahihi na kuyaishi maamuzi hayo. Tunapaswa kufanya maamuzi tukiwa katika hali ya usawa wa kihisia. Kamwe hasira na furaha iliyopitiliza yasitupeleke kwenye kufanya maamuzi ambayo yatatugharimu baadaye. Nadiriki kuyasema hayo kwa sababu wengi wetu tumekuwa tukiishi kwa kujilaumu kutokana na vile ambavyo tuliamua huko nyuma, na hapo ndio tunawakumbuka wale waliosema majuto ni mjukuu. Bila shaka tunaona usahihi wao sasa. Fikiri kabla ya kutenda. Hii ndiyo njia sahihi ambayo wahenga waliitumia kupitia kuelekea kwenye maamuzi sahihi, na ndiyo maana wakaja na msemo wa kwamba haraka haraka haina baraka. Tunapaswa kuwa na msimamo kutokana na maamuzi tuliyoamua kuyachukua. Hii itasaidia kuepuka kuyumbishwa na mitazamo ya watu wa nje. Sio kwamba wa nje hawafai kusikilizwa, la hasha, ila tunataka tuyapime kabla ya kuyatekeleza, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unayewajibika kwenye maisha yako. Viwili vyatwaulika, tunda kimoja utwae. Na hii ndiyo Fikra ya Machweo. Jina langu ni Lukman Fafa, mwandishi ni Talhat Mudi.